A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua fursa hii ofisi ya kitaifa ya Mufti nchini Kenya, kwa niaba ya mamufti wote Kenya nzima, regional muftis, mufti wa counties 47 na mufti na masheikh wa sub county na masheikh wa ward, natoa tangazo kuu kwa Waislamu na Wakenya kwa ujumla. Kisa kilichotokea hivi karibuni maeneo ya Mtwapa ni kisa cha kutamausha mno. Mume kumdunga visu mkewe, mke ambaye kwamba ni sehemu ya viungo mwilini mwake, mke aliyempikia, mke aliyemvulia nguo akamstarehesha kitandani, mke aliyemzalia watoto 6, mke ambaye ndiye malkia wa nyumba yake. Tofauti za wanandoa haziwezi isha, ni sawia na majembe yanapokaa sehemu moja hayaishi kugongana. Niwaombe sana Waislamu, Qur'ani yetu tukufu imekamilika. Mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya wazi yanatosheleza. Inapotokea tofauti ya wanandoa, tafadhalini njooni kwetu kwenye utatuzi na usuluhishaji. Iwapo utatuzi na usuluhishaji wa nyinyi kubaki na kurudiana na kutoa kuweka kando tofauti zenu na kupata uwiano na maisha kuendelea vimeshindikana, basi italazimu watu kuachana kwa wema. Al-imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ni ima kushikana kwa wema ama kuachana kwa wema. Niwaombe sana waume, mume ndiye msimamizi wa mke. Arrijalu qawwamuna ala nisa, waume ni walezi wa wanawake, waume ni walinzi wa wanawake, waume ni viongozi wa wanawake. Unapobughudhiwa na mke wako ukajihisi umebughudhiwa kupita maelezo, ni vyema kabisa na ni busara kabisa, kama utoweza kujibeba ujiweke kando walau kwa muda, huku ukitafuta washauri na waelekezi na wataalamu wa kindoa, na haswatan ofisi ya kitaifa ya Mufti imekuwa mstari wa mbele ikipokea kesi mbalimbali. Tumekuwa tukisuluhisha kesi za ndoa mbalimbali kwa muda huu wa miezi mitatu. Tumesuluhisha zaidi ya kesi 45 za ndoa, tumezisuluhisha na wanandoa wamebakia katika ndoa zao. Ndoa si jambo baya, ni zuri, na furaha ya mwanadamu ni kumpata mwenza, na furaha ya kumpata mwenza ni kupata utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu katika uwepo wa alama zake ni kutuumbia wake ili kupata kutulizana. Naomba nikariri tena, Waislamu Kenya nzima, taasisi mbalimbali za kuleta uwiano na usuluhisho katika ndoa zipo wazi tangia asubuhi hadi jioni, hususan ikiongozwa na ofisi ya kitaifa ya Mufti.
Tupo wima na tupo tayari kwa yoyote ambaye atakwazwa kwa namna moja ama nyingine na mwenziwe. Tusichukue hatua mikononi mwetu tukaleta maafa katika ndoa zetu badala ya kuleta furaha na utulivu.